Yako?
Nzuri sana.
So, karibu chakula.
Thanks.
Na unaitwaje?
Naitwa Terry.
Terry.
Yeah.
Terry kutoka wapi?
Naishi Myers.
Myers.
Yeah.
Oh, so Terry. Terry unafanya nini? Side ya Myers.
Nasoma.
Unasoma.
Yeah.
Wewe ni student.
Yeah.
Unasomea wapi?
Nasomea Kinyanjui Technical.
Kinyanjui Technical. Unasomea nini?
Hospitality.
Hospitality. Oh. So, karibu chakula, unaweza anza kukula.
Thanks. Oh, kula tu sina haraka.
Oh, so Terry.
Yes.
Umeniambia Terry. How old are you?
I'm 21.
21.
Yeah.
So uko na swali yenye kwanza hadi hujaniuliza jina yangu.
Oh, si nilikuwa nangoja umalize. Unaitwa nani?
Nilikuwa ngoja nimalize.
Yeah.
Naitwa Sam.
Sam.
Mm.
Sam, una stay wapi?
Githurai.
Githurai, side gani?
Mm. Githurai tu. Githurai 45.
Githurai ni kubwa. Okay, unafanya nini? Mwenyewe.
Na sahii niko job.
Job gani?
Ya nini? Kampuni fulani ya artificial intelligence.
Oh.
Mm.
So unataka dem aina gani? Dem yupi aje? Zini explain.
Dem anakaaje?
Mhm.
Mhm. Siangaliangi physical sana, but maybe tuongee, tukiongea nitajua tu.
Mhm.
Naangalianga character.
Hapana, unafaa kusema obvious kabla ukuja hapo ulikuwa umejitayarisha, si ndio?
Eh, nilikuwa nimejitayarisha.
Yeah, huwezi tu kuja uchukue demu yoyote, lazima uko na some characters zenye unachagua.
Eh, lakini sasa tutajua.
Huwezi kuwa tu umekuja hapa alafu unasema huwezi, lazima kuna some characters zenye unaangalia kwa msichana zenye umekuwa ukiona ndio utafute demu.
Mm. Ndio nitafute dem.
Yeah.
Yeah, so labda kitu naweza sema ni msee mtu anaenda kanisa. Najua nakaa mdogo lakini bado hiyo ni character moja yenye naweza kuwa natafuta kwa dem.
Mtu anaenda kanisa?
Mtu yani mwenye ana nini, mwenye anaaminia Mungu.
Mhm.
Eh, so kitu ingine asikuwe na kiherehere sana. Lakini nikuulize jua ni mrembo hivi, ni mbona huna mtu?
Oh. Oh, hiyo swali ni ngumu. Okay, ni kuli cheatings tunajua.
Ni ngumu. Mm.
Mm.
Alikucheat.
Yeah, walini cheat. Mm.
Oh, pole.
Okay, hapo kwa demu wa kanisa. Unajua unaweza kuwa uendi church, lakini we ni mtu unaaminia Mungu.
Mm. Eh,
Unaamini hivyo ama unaamini sema? Unasemaje?
si lazima actually, si lazima akuwe ati anaenda kanisa but akuwe anaaminia yani kuna Mungu.
Juu mi hapo kwa kiherehere mi niko na kiherehere bro. Eh, niko na kiherehere.
Kuna kiherehere.
Juu mi siwezi sema mi ni mpole.
Mm.
Wewe kwanza wewe mwenyewe ni mpole, alafu mimi nikuwe mpole tutakaaje surely? Si lazima obvious wasemanga kwa relationship kuna mmoja anafaa kukuwa na kiherehere, kuna mwingine hafai kukuwa na kiherehere. Sasa tukikunyamaza kutakaaje?
Sisemi kuna kunyamaza alafu sasa kuna kiherehere. Unajua kuna kiherehere. Kiherehere yaani mtu anasumbua.
Si ndio?
Sasa sitaki mtu anasumbua.
Wewe ni mpole, nafaa utafute mtu anasumbua. Kwanza wewe ni mpole. Mimi hata vile nimekuona nimekuhurumia. Juu vile mimi najijua.
Umenihurumia. Ah.
Eh, mimi nasumbua totally.
Unaweza nipeanga kisirani sana.
Eh, mimi ni kisirani totally. Najijua na hapo kwa kanisa, yes, mimi naamini Mungu lakini siendangi kanisa.
Ah. Mm. Hiyo si nini.
Mhm, kitu ingine.
Bora tu kitu ingine.
Yeah.
Uko na siblings kwenyu?
Siblings, yeah, mimi niko na siblings.
Wewe ni first born.
Ni first born. Yeah, ni first born.
Kwenyu mko wangapi?
Tuko four, only girls, tuko wasichana wanne.
Mm.
Mm.
Mom, dad ama wako wote?
Wako wote. Yeah.
Uh,
Mhm. Okay, me according to me, nataka pia mimi kijana msumbufu kama mimi.
mm. Mm.
Sitaki mpole juu nitamkalia.
Wataka mtu anasumbua.
Nataka msumbue yeye akuwa na command, otherwise mimi ndio nitalead, nitakuwa kama kichwa kwa nyumba.
Sasa mi sikuangi, mi nakuanga sumbua in person, yani tukiwa sisi wawili peke yetu.
Sasa wewe bado ni mpole, unaona?
Hapo hapo ndo naweza kusumbua.
Alafu bado unataka mtu mpole. So wewe si sumbua.
In public mi ni mpole, nakuanga mpole in public.
Basi mimi nataka mtu sumbua kabisa, as in mtu arrogant, mtu kiburi.
Sumbua kila pahali.
Unaona kiburi eh.
Kiburi.
Mwenye akisema kitu nina unajua ukiniambia kitu naweza kausha.
Ah.
Juu naona tu kama wewe ni mpole. Sita kurespect, unaona?
So nikuulize, unaweza, we ni tribe gani? Ah.
Mimi ni Mluhya.
Mluhya.
Ah.
So unataka kiburi.
Nataka kiburi.
So unaweza date, mi ni Mkikuyu. Eh, huwezi date Mkikuyu.
Kikuyu, siwezi date Mkikuyu, nyinyi ni wa soft, si unaona? Nyinyi ni wa soft.
Si ni wasofti.
Mnapenda vitu soft soft, sisi Waluhya tunapenda vitu ngumu ngumu, eh? No, eh, unaambia mtu kitu anafanya kama hataki aache, ama unapita na yeye.
Vitu ngumu ngumu.
Wewe unakaa ni kaa hadi unaweza piga mtu.
Umesikia? Si ndio? Sasa si ndio nataka mtu mwenye atanipita, mwenye atanishinda ndio nimrespect.
Mtu atakushinda ndio mrespect.
Eh, ndio nimrespect. Sasa wewe kama juu mko mpole, Sita hakuna po respect, nitakudharau.
Mm. Sasa unajuaje?
Unaona? Nitakuwa naona wewe unaniambia.
Ah.
Unaona? Sasa hivyo ndo najaribu kumaanisha.
Sasa si nimekuambia mi ni mpole tu in public.
Hata hivyo, hata hiyo upole yako bado tu ni upole. Yaani sijui kwa nini unanipata?
Oh. Oh.
Ati nataka yule mtu mwenye hata vile tu amesimama, vile anaangalia. Mtu serious. Wewe unakaa mpole sana hata vile unaongea.
Mtu serious. Sasa ujue sahii na hii economy venye inapeleka watu haitaki mtu serious sana.
Ina sound tu ni mpole. Hakuna cha economy kama mtu mguu.
Ukikuwa serious utakufa mapema.
Hakuna cha economy. Utakufa mapema kwani utakufa pia umsofti. Kifo ya mtu ikifika inafika tu. Hakuna cha nini.
Inafika tu.
Eh, hakuna cha ati mpole.
Sasa hapo saa mi nimeuma nje hivyo tu.
Eh. Umeuma nje hapo. Hapo mimi sioni tukitoboa na wewe. Juu wewe unaweza ni protect. Huwezi.
Naweza.
Huwezi. Wewe hata mtu akiweza kuja kunichokoza hata ah,
Hataona huyu ni mpole.
huyu ni mpole atanichokoza tu. Lakini kama ni kuna mtu mwenye ako vile anaangalia ako serious, hakuna mtu atanishika.
Mm. Sasa ujue hao wenye wanakuanga na wewe ndio utaniprotect.
Sasa mimi ndio nitakuprotect, si unaona? Mimi ndio nitakuprotect. Na mimi sitaki hivyo, nataka mtu mwenye hata nani.
No.
Okay, hata mimi nataka boy wa mwenye anaamini Mungu pia.
Mm.
Haya, mtu honest, si pretender. Na wewe unanikalia pretender.
Nakaa pretender.
Wallahi unakaa pretender. Mtu mwenye amenyamaza.
Sasa nakaa na pretend part gani? Hebu niambie.
Zi, ati unaona unasema wewe ni msumbufu lakini unaongea pole pole. Yaani unakaa mpole lakini ndani wewe si mpole. Unaona? Umeniambia wewe si mpole.
Hapana, si ndio? Si nimeelezea kesi yangu, si nimesema mi ni mpole in public.
Okay. Na bado wewe si mpole bado ndani. Umeniambia hivyo, si ndio? That means you are a pretender.
Wewe ndio umenielewa vibaya, sijamaanisha hivyo.
Nataka mtu mwenye ananionyesha true colors.
True colors.
Unaona? Eh, mtu honest, si mtu muongo.
Mtu honest.
Eh, kama wewe ni mbaya nijue tu from the start wewe ni mbaya.
Sasa mi sahii. Mm.
Ni deal na wewe vile wewe ni mbaya. Si ati nidhani wewe ni mpole alafu tukianza kudate hivyo alafu ukuje uanze kubadilika.
Mm.
So unaona hiyo ni different case.
Eh.
Yeah.
Lakini sasa wewe ndio hujanielewa.
Mm.
Sikuwa nimemaanisha hivyo.
Ulikuwa umemaanisha vipi?
Nilikuwa nimemaanisha kitu ingine.
Gani? Hebu niexplainie.
Mi nakuanga like mi ni mpole tu in public, nakuanga nimenyamaza, sinanga maneno mingi.
Hakuna cha maneno mingi, mtu mpole tu ni mpole.
Mtu mpole ni mpole.
Eh, okay.
Ni sawa basi.
Tukule kwanza but
Acha tuite spade spade basi. Mi ni mpole, ni sawa tu.
wewe ni mpole, sijui kwa nini unajaribu kukataa lakini mi naona.
Nimekubali. Unaona?
Yeah, hakuna kitu kwako wenye naona iko serious. Unakaa tu mpole.
Hupendi watu wapole.
Ah.
Taka mtu kierere kabisa.
Kierere, mwenye tutadili na yeye.
Mwenye utadeal na yeye.
Eh.
Kwanza unaendanga clubbing?
Hmm?
Unaendanga clubbing?
Clubbing.
As in party.
Party naenda.
Wewe unapiga party, sherehe.
Mm. Naenda.
Klabu hivo.
Okay, nategemea ni party aina gani. Siendi tu kila party lakini niko na zenye na choose.
Sasa nauliza clubbing.
Clubbing, no, naenda tu party. Siendi kwa clubs.
Uendangi clubbing?
Mm-mm.
Oh.
Mm.
Hapo tungerhyme kidogo lakini ni sawa tu umenikataa juu sina kiherehere.
Si kukataa na kuhurumia. Juu nitakutesa.
Juu utanitesa.
Unaona? Nitakutesa bure.
Kwanza umesema ati ni mimi ati tukipatikana na kama wezi ni wewe ndio utanitetea.
Wewe ndio nitakutetea kwa watu. Imagine mtu anakuja kunichokoza, alafu sasa mimi ndo na speak.
Mm.
Mimi ndo nakaa hapo mwanaume. So unaona itakuwa embarrassing.
Ni sawa tu.
Yeah.
Lakini si hivyo, ulikuwa umenielewa vibaya though ni sawa tu.
But ni ukweli, si ni ukweli? Mm? Wewe kwanza umesema hupendi watu kierere. Mimi vile najua. Ah ah, nitakupeleka vibaya.
Utanipeleka vibaya.
Eh.
So, swali ingine.
Swali lingine. Mhm. Swali lingine ni?
Swali ingine nilikuwa nikuulize.
Mhm.
Kwanza enjoy tu chakula juu nimeona nini.
Unaona umeogopa hata kuniuliza.
Hapana, nimeona sasa haina haja kuuliza kama haturhyme. So,
Maybe ukiendelea kuniuliza naweza change mind.
unaweza change mind.
Yeah.
Mi sitaki you change mind. Mi nataka mtu mwenye unaona love at first sight. Mtu mwenye ananiona hivi ananikufia once.
Hivyo sasa.
Pole, mimi sijakukufia.
Hujanikufia.
Eh, mimi vile najijua.
Ni sawa tu.
Inanichukuanga long ndo nikufie mtu.
Inakuchukuanga long.
Mm.
Kama siku ngapi?
Siku hapana, si siku. Inachukua hadi miezi.
Miezi.
Mm.
Sasa mi sina hiyo time ya miezi.
Unaona? Sasa naona hatuwezi. Hatuwezi.
Hatuwezi.
Mm.
Ah, ni sawa basi.
Unaona hata unashinda kuniangalia kwa macho.
Si hivyo, ujue wewe unafikiria mi niko shy, mi si shy.
Okay. Shy ni kila mtu ako shy. Lakini wewe naye uko very shy. Unaona?
Niko very shy.
Mm.
Ni sawa tu.
Hapo umekubali, si nasema ukweli.
Sijakubali, sijakubali lakini ni sawa tu.
Ah, ni ukweli, ni ukweli. Tuseme tu ukweli, si ni ukweli.
Ni sawa. Acha tu niseme ni sawa.
Kwanza wewe ni tribe gani?
Mkikuyu, nilikuwa nimekuambia.
Oh, Mkikuyu.
Mm.
Oye. Mimi sipendi wa Kikuyu kwanza hata pole nilikuwa nimesahau kukuambia. Ui, Kikuyu hapana.
Mbona hupendi Wakikuyu?
Eh, kuku nje. Kikuyu mtu ataanza kukuacha kwa mataa hivi live na utamfanyia kitu.
Ushai deal na Mkikuyu?
Eh, nishai deal naye.
Alikufanyia aje?
He, mtu anafikiria as in kitu yenye anafikiria tu ni pesa mbele, biashara zake mbele. As in hakupei ile attention na time.
Sasa si nyinyi mnaitanga pesa attention.
Hata kama okay, sijakataa, unajua kuna attention mara mbili, kuna pesa na love.